Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia katika chaneli yetu hii ya Dr. Mbewa. Basi nikukumbushe uweze kusubscribe kama wewe ni wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo haya ya tiba asilia kwenye chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi leo nimekuletea dawa hapa, hiyo unaiona hizo kamba kamba, hizo zinaitwa kamba kamba za mlangamia. Na huo ndo mlangamia wenyewe ambao kiazi chake kinakuwa chini. Huu mmea una maajabu mengi sana. Cha kwanza kabla hujafanya yote, basi uweze kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Kama bado hujasubscribe, basi nikuombe uweze kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo ambayo nitakuwa na posti kila nitakapokuwa natoa somo, basi wewe utakuwa wa kwanza kutazama somo hilo na utajipatia faida zako ili uweze kujitibu mwenyewe nyumbani na uweze kujiondoa katika baadhi ya matatizo madogo madogo. Sasa huu mlangamia unapatikana sehemu nyingi, lakini kupata kwake inakuwa ni ngumu kidogo, ni mtihani, lakini huu ndio mlangamia wenyewe. Kwa hiyo huu mlangamia kuna haya majani na kuna kiazi chake. Kiazi chake kinatumika kwenye kinga. Kiazi kinatumika kwenye kinga dhidi ya wachawi. Wachawi wanakuwa wakuoni, wachawi wanakuwa wanakupitia mbali kabisa. Lakini pia haya majani yake ama hizi kamba kamba zake zinatumika kwenye mambo mengi, kwenye mambo ya kesi pia zinatumika, lakini pia kwenye mambo ya limbwata, kumshika mpenzi pia zinatumika. Sasa nianze na kwenye kumtuliza mpenzi wako ama kumshika mpenzi wako. Utachukua hizi kamba za mlangamia, zianike upate uzitwange. Ukishazianika uzitwange, zitakapokuwa kavu vile utazitwanga. Baada ya hapo upate unga wake. Basi ukipata unga wa huu mlangamia ambao hizi ndo kamba kamba zake ambazo unaziona zimetanda hapo juu. Ukipata kamba hata mbili tu au kamba tatu ukazitwanga pale ukapata unga kidogo sana, basi utamwekea mpenzi wako kwenye chakula ili kumkamata kabisa. Lakini wakati unachuma hayo majani, chuma kwa manuizo ya huyo mtu akupende wewe. Unapochuma tu vile, sema nachuma haya majani mimi fulani bin fulani, nataka fulani bin fulani anipende mimi na asiweze kumpenda mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo namfunga kimapenzi kupitia hizi kamba za mlangamia, lakini pia namtuliza kimapenzi asiweze kumfikiria mtu mwingine yoyote, na nitakachomwambia chochote anisikilize. Kama wewe ni mwanamke basi utaondoka hapo, na kama wewe ni mwanaume pia utafanya hivyo, na utaenda kutatwanga kila kitu. Baada ukipata unga utavizia yeye haja kuona, utamwekea kwenye kinywaji ama kwenye chakula chochote unamwekea, na unavyomwekea kwenye chakula vile ama kinywaji unanuia pia, naweka dawa hii, nataka fulani bin fulani aweze kunisikiliza, aweze kunielewa, lakini pia asiweze kumpenda mtu mwingine yoyote yoyote yule. Lakini pia kama huyo mtu humpendi, niweze kukusii, kama huyo mtu humpendi basi usimwekee hii dawa. Kama huyo mtu haumpendi ipasavyo, usimwekee hii dawa, maana atakuwa yaani atakupenda zaidi zaidi na zaidi, yaani mpaka mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo kikubwa cha kuzingatia hapa, chakula ama kinywaji uandae wewe mwenyewe, kwa sababu mwingine anaenda tu hotelini anamtengenezea, anaenda tu hotelini ananunua afu anaweka. Hapana, jitahidi uandae kinywaji wewe mwenyewe. Uandae kinywaji wewe mwenyewe ili aweze kula, lakini pia uweze kumkamata vizuri kimapenzi. Lakini pia nikupe siri tu, huu mlangamia ni mmea ambao juu tunaona hizi kamba kamba zake zinaning'inia kwenye mti, lakini kiazi chake ama shina lake alionekani kwamba lipo wapi. Sasa huu mmea ni mmea wa maajabu sana. Hapo chini unapoona kuna kiazi chake ambayo ndo shina. Sasa huu mmea unakuwa kama wireless, yani mfano Bluetooth, una connect huku na huku, lakini huoni waya wake uko wapi, lakini unashangaa tu muziki kule unaimba. Sasa huu ndo mmea wenye mfano kama wa hiyo Bluetooth. Huoni shina lake, lakini shina liko kwa chini, lakini katikati hapa huoni shina lolote. Chini tu ndo kuna hicho kiazi cha mlangamia, na hicho kiazi kukipata ni ngumu kidogo, maana unaweza ukachimba ukachimba na usikione hicho kiazi kilipo kipo wapi. Lakini kwa kutumia utaalamu kidogo, kuna dawa ukimwaga kidogo utaweza kukipata kwa haraka, ama ukidamka asubuhi sana na ukiwa hujafanya tendo lolote la ndoa, basi Utakiona hicho kiazi iendapo tu utachimba, uchimbe vizuri mpaka chini, utakiona hicho kiazi kwa manuizi maalum. Kwa hiyo ukipata kiazi chake cha mlangamia ukakikatakata, alafu ukapata unga wake, ule unga wake unatumika kwenye kinga. Ule unga wake unatumika kwenye kinga. Una uwezo wa kuchanganya na dawa inaitwa kitachamwa. Utachanganya dawa inaitwa mti mkuu, changanya kidogo kidogo. Ama kabla ya yote utachukua hichi kiazi chake cha mlangamia utakikatakata. Baada ya hapo kikikauka, unguza. Ukishaunguza twanga, ukishatwanga upate usembe mweusi wa hiki kiazi cha mlangamia. Baada ya hapo utachukua kitachamwa, na yenyewe kitachamwa ni nyeusi ambayo ni kama mkaa, ambayo ni mti ambao umeshaunguzwa umepatikana usembe wake. Baada ya hapo utachukua mti mkuu utaunguza na wenyewe utapata usembe wake mweusi. Utachanganya kidogo kidogo. Kama uko na familia yako basi utawachanja hiyo dawa. Chanja hiyo dawa kwenye viungo. Utamchanja kwenye mikono, utamchanja kwenye kiwiko huku, utamchanja kwenye miguu, yani kwenye viungio hivi vyote hakikisha umemchanja hii dawa kwa niaba ya kumlinda na kumkinga dhidi ya watu wabaya, dhidi ya vigagula wote na wachawi wote washindwe kumweza kumgusa. Lakini pia hii kiazi cha mlangamia kinaingia katika kesi. Utachukua huu unga wa kiazi cha mlangamia, utachukua mkata kesi, utachukua mkilika, utachukua ng'onda kalomo, utachukua mvizandimu, utachukua mtuzia. Mtu yoyote mwenye kesi ambayo kesi ya kusingiziwa, utachukua huu mlangamia, changanya na hizo dawa nilizokutajia, kisha utaandika jina la huyo mtu mwenye kesi, andika majina yake yote matatu. Utatafuta kitambaa cheusi, utaweka hizo dawa kidogo, utafunga na hayo majina. Baada ya hapo dawa nyingine itakayobakia utakuwa unatumia kuchoma. Hicho kitambaa cheusi utaenda kufukia kwenye kaburi ama kwenye mti mkubwa sana. Alafu dawa ambayo imebakia utakuwa unachoma asubuhi na jioni, huku ukinyunyizia kwa niaba ya kuzuia kesi, huku ukinyunyizia kwa niaba ya kukata kesi hiyo ambayo huyo mtu inamkabili na kesi yenyewe ni ya kusingiziwa. Kama kesi sio ya kusingiziwa basi haitotulia, lakini inabidi kesi ambayo mtu amesingiziwa, kesi si ya kwake, amebebwa, amepewa tu yeye, basi hapo ndio utakapoenda kumsaidia huyo mtu. Basi mlangamia unatumika kwenye kazi nyingi sana, lakini pia mlangamia unaingia kwenye mivuto. Mlangamia unaingia kwenye mvuto. Ukioga mlangamia pamoja na dawa zingine za mvuto kama itinginye cha babila, kalilila, kasela, basi pia itaingia kwenye mvuto kumwosha mtu. Mlangamia unaingia kwenye mvuto, unaingia kwenye limbwata. Mlangamia unaingia kwenye kuzuia kesi, mlangamia unaingia kwenye kinga kama nilivyokueleza hapo. Basi ni faida kidogo chache ambazo nimekupa, lakini mlangamia una faida nyingi sana, maana huu ni mmea wenye maajabu sana, wenye maajabu mengi. Lakini pia kwenye kinga una uwezo wa kutumia njia nyingine. Unaweza kuchukua huu unga wa kiazi cha mlangamia ukachanganya na unga wa ulezi na unga wa muogo na unga wa mtama kidogo kidogo, ukapika uji na ukaweka huo mlangamia mtu akanywa, pia utakuwa umeingia kwenye hizo kesi. Lakini pia mlangamia unaingia kwenye kusafisha boma ama kusafisha makazi ya mtu ambaye anaishi, anataka kusafisha na kuizindika nyumba vizuri, basi huu mlangamia unaingia pia, lakini inahitaji ufundi kidogo, sitoelezea hapa, maana inahitajika ufundi kidogo ili mtu aweze kuelewa kwamba mlangamia unasafishaje nyumba. Hii waganga wenyewe wanaelewa, waganga wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo wewe usitake kuenda mbali sana, mimi nilivyokufundisha hivyo ndio ambavyo wewe inakufaa, kwa sababu nikikupa siri ya jinsi ya kusafisha nyumba kwa kupitia huu mlangamia, mwingine ataweza kuogopa, kwa sababu kunakuwa kuna vishindo vingi sana vinatokea. Kwa hiyo huu mlangamia unaingia kwenye kazi nyingi sana. Shukrani sana kwa wote ambao mnaendelea kunifuatilia. Mimi ni Dr. Mbewa, una uwezo wa kunifollow kule Instagram kama Dr. Mbewa, lakini pia kule Facebook utanitafuta kama Dr. Mbewa, lakini WhatsApp utanitafuta kwa namba zangu za 0766014821 ama 0783735792. Utanitafuta WhatsApp na utanipigia. Wewe ambaye upo nchi za nje unataka kutumiwa dawa utatumiwa, lakini kama unahitaji kufanyiwa kazi una uwezo wewe ukaja ukafanyiwa kazi dukani kwetu, utajipatia dawa pale dukani kwetu, lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu na ukaweza kutibiwa matatizo mbalimbali ambayo yanakusibu. Shukrani sana ndugu zangu, tuendelee kufuatilia masomo haya. Shukrani sana.